Bwana asifiwe. Kuna nyakati tulijaga hapa wakati tunahubiri. Sasa leo natamani kufundisha. Kwa hiyo nitakufundisha kwa wale wanaoandika, basi unaweza kuwa unaandika. Haleluya. Leo somo letu linaitwa Mungu utafuta mtu mwenye akili. Mungu utafuta mtu mwenye akili. Natumia lakini pasipo kufahamu kwamba akili ni nini. Bwana asifiwe sana. Lakini tufungue Zaburi sura ya 14 mstari wa pili. Fungua Biblia Zaburi sura ya 14 na ule mstari wa pili. Tuone Mungu anachokizungumza pale. Zaburi 14 mstari wa pili. Sisi tupo tunaweza tukawa tunafungua maandiko kwa haraka. Biblia inasemaje? Inasema toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa inawezekana wakati mwingine unazungumza akili. Sasa hapa Mungu, Biblia inasema kwamba toka mbinguni Mungu alichungulia duniani kwa wanadamu, ajaribu kuangalia kwamba hivi yupo mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana Mungu, yani Mungu anatafuta, anaangalia kwamba hivi kuna mtu, kuna mwanadamu mwenye akili ambaye awezaye kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akili ni nini? Tujiulize kwamba akili ni nini? Akili katika tafsiri ambazo nimezipata hapa, akili ni kipawa. Akili ni kipawa kinachowezesha, kipawa yani kipawa kile cha Mungu kinachowezesha kufikiri, kinachowezesha kuelewa, kuwasiliana, kujifunza, kupanga na kutatua matatizo mbalimbali. Yaani kile kipawa kinachomwezesha mtu kufikiri, akaelewa jambo, akapanga mambo yakapangika kaa sawa sawa, akawa na uwezo wa kutatua matatizo mbalimbali. Hiyo tunasema ni akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kuna watu inawezekana kwamba hawana akili, tafsiri hiyo basi. Kwamba kama mtu kafika mahali anashindwa hata kutatua matatizo mbalimbali anayokabiliana nayo, anashindwa kuelewa, anashindwa kufanya mawasiliano mazuri kati yake na mtu. Kwa sababu tunapozungumza mawasiliano ni pale unapofanya mawasiliano kati ya wewe na mtu mwingine, na mkafika mahali mkaelewana pasipo kuhitilafiana. Ukikuta watu hawaelewani maana katika mawasiliano yao, hiyo maana yake mtu hana akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia namna nyingine, tafsiri nyingine inatuambia akili ni ufahamu ulioko ndani ya ubongo. Yaani ule ufahamu ulioko katikati ya ubongo wa binadamu ambao unamwezesha kutofautisha kati ya jema na baya. Na hatimaye unamuongoza katika hatua za kufanya maamuzi. Anafanya maamuzi. Hiyo tunasema pia ni akili. Na maamuzi hayo ni maamuzi mazuri, sio maamuzi mabaya. Maana kuna nyakati Paulo anawaambia Korinto kwamba manake wengine, manake yule shetani au adui amewapofusha akili zao wasiweze kufahamu yale tunayozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9 na ule mstari wa 22. Nimesema leo tutafundishana vizuri ili kutoka hapa angalau umepata kitu cha kufanya na utakuwa umepiga hatua kubwa sana katika maisha. Danieli sura ya 9 kuanzia mstari wa 20 mpaka 22. Danieli 9:20 mpaka 22. Biblia inasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa Akaongea nami akasema, "E Danieli, nimetokea sasa nikupe akili upate ufahamu." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akatokea ampe nini? Akili ili apate ufahamu. Maanake ni kama ufahamu ulikuwa umepotea, aelewe kinachoendelea. Sasa akatumwa ili ampe nini? Akili. Ndio maana kwenye Zaburi anazungumza kwa habari ya kwamba Mungu anatafuta aone kama kuna mwanadamu mwenye akili yule awezaye kumtafuta Bwana, kwamba kuna watu wanafika mahali kwamba akili ile ya kumtafuta Bwana inapotea, na mazingira yanapopotea tayari yule mtu anapoteza uwezo wa kufikiri, anapoteza uwezo wa ufahamu, anapoteza uwezo wa kutambua mambo, anapoteza uwezo hata wa kutatua mambo mengine ya kawaida. Ndio maana unaweza kukuta mtu anafika mahali anapita kwenye mambo magumu mazito, anafika mahali anaacha hata wokovu, anaondoka katika wokovu. Kwa nini? Maana yake ufahamu wake umefika mahali umechoka na uwezo kutatua mambo mengine, maana yake amekosa akili ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu tuangalie baadhi ya aina za akili, alafu baadaye utachagua kwamba hivi wewe una akili ya namna gani, ili kwa sababu tumefika mahala watu wengine anatembea na anazunguka, anafanya kazi, anafanya mambo mbalimbali katika namna ya kikawaida sana, na watu wengine wamefika mahali wanafanya vitu vingine ni kama viendi, havionyeshi ongezeko la namna fulani, ni kwa sababu wamekosa vitu ambavyo walikuwa wanafanya. Mtu anafanya hata biashara imebaki kwamba ni biashara iko pale pale, yani kama kila siku watu anapataka faida shilingi 500, imebaki kila siku ni ile ile 500. Manake hamna kitu kinachofanyika tofauti na watu wengine. Yaani tumefika mahali kwamba tumezoea yale mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu amefika mahali hata amekaa ametulia, aone hata ongezeko lolote katika hali yake ya kiroho likiongezeka. Anaweza kana anafanya mambo kama ilivyo kawaida. Maana yake unaweza kusimama hata ukaimba kwaya kama tulivyoimba jana ndivyo tunavyoimba na leo.
Watu wa Dodoma, asanteni kwa maombi yenu.
Mungu hayuko hivyo.
Asanteni wengine mlinishika maombi hapa, nimefika kama surprise fulani.
Mungu anahitaji kila siku aone mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Barikiwa na Bwana Yesu.
Kama ambavyo ulivyokuwa unatamani mzazi kwamba uone mtoto wako anakuwa anaongezeka, kama ametembea, akianza kutembea unaanza kufurahi kwamba sasa hivi anatembea, akianza kuongea unaona kwamba sasa hivi hata anaongea yule mtoto jamani, ana maneno mengi anaongea.
Haleluya. Barikiwa Hamisi kukumbuka urudi salama, Mungu wa mbinguni awabariki kwa maombi yenu. Haleluya. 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 Wewe barikiwa na Yesu.
Maana yake mzazi anafurahia kwamba yule mtoto anakuwa.
Asanteni tumefika na
Sasa hata katika jambo lolote unalolifanya katika maisha lazima uonyeshe kukua kwako. Maanake huyu mtu anaongezeka kiufahamu. Ndio ile akili ambayo sasa inaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya kwanza akili tunasema ni akili ya kienyeji. Akili ya kienyeji. Kwa Kiingereza tunasema ni primitive mind. Akili ya kienyeji. Kwamba ile akili ya kienyeji ni ya mtu pale anapotumia nguvu zake za mwili kufanya kazi. Yaani kwamba anabeba matofali, anajua kwamba nikibeba tofali ila niweke kichwani au nibebe basi mkononi. Hiyo ni akili ya kutumia nguvu. Au anabeba ndoo ya maji, basi atakwenda atachukua, atabeba na mkono ndoo ya maji. Hawezi kwenda amebeba kwa mguu hivi anatembea alafu anatembea kwa mguu. Bwana asifiwe sana. Maanake ni hali ya kawaida. Au ukiona kwa mfano wale wanaobeba mizigo kule Kariakoo kule, anajua kabisa nikichukua ile gunia la viazi naweka mgongoni. Kwa hiyo anatumia nguvu zake kutembea kufanya kazi. Hiyo tunaita kwamba ni akili ya kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akili nyingine tunasema ni akili ya kawaida. Ni akili ya kawaida. Tunasema common mind, ni akili ya kawaida ambao watu wengi wanayo akili ya kawaida. Hii akili tunasema ni akili ya mfanano, yaani unafananisha vitu, au tunasema ni akili tegemezi. Yaani unakuwa unaitumia, ni ufahamu unaotumia, unamtegemea mtu mwingine. Yaani ni sawa na mtu unamkuta kwamba amekuta mwenzake hapa anauza mandazi, naye anatengeneza mandazi, anakuja kukaa pale pale na anauza yale yale. Siku mwenzake akibadilisha biashara nyingine, naye ataibadilisha kwake, naye ataenda biashara ya mtu mwingine. Maanake ni mfanano, yani anafanana kwamba hawezi kujiongeza katika jambo lingine lolote. Kama waga namuona mchungaji anaomba amenyosha mikono, basi naye atakuwa ananyosha mikono kama mchungaji, maanake ana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni akili ya mfanano ya kawaida. Yaani tunaifananisha ni kama wanakuwa wanapovaa sare wanafanana. Manake ni vitu ambavyo vinafanana. Kwa hiyo namna anavyoona mtu mwingine anavyofanya, basi na yeye ndivyo anavyoenda kufanya namna ile. Kwa hiyo manake anaiga, ni tegemezi akili yake. Hana akili nyingine ya ziada inayojiongeza kutoka katika hatua ile aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo sasa na hii ndio ambayo imefika mahali watu wengi inawapelekea hauwezi kuona ongezeko katika maisha yake yoyote ya kiroho hata ya kimwili, kwa sababu imekuwa ni akili ya mfanano. Na ndio maana mtu mwingine anaweza kutaka kufanya biashara, mtu akamwambia, bwana, unajua kufanya biashara hii wage ina hasara kweli, kuna fulani alifanya alafu ikaharibika yote. Manake hafikirii kama kuna jambo lingine la ziada anaweza kulifanya kupitia katika ufahamu wake. Kwa hiyo anakaa katika hofu, na kila namna hii watu wengi wanaishi katika hofu nyingi sana za kuogopa kuthubutu kufanya hata mambo mengi ambayo mengine makubwa, kwa sababu ya ile akili ya mfanano. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili namba tatu ni akili bora. Akili bora ambayo sasa hiyo inatakiwa iwepo hasa kwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Akili bora, tunasema kwamba akili bora ni akili ile ambayo kwamba imehuishwa, yani imebadilishwa. Tunaposoma Biblia kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Yaani Mungu aliwapa uwezo. Yohana 1:12. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Wana wa Mungu. Manake ile kitendo cha Mungu ambacho kwamba ulipompokea Yesu akakupa uwezo, manake alikubadilisha ufahamu na mitazamo na akili, vitu vyote ubadilike ili ufananie mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwanzo ulikuwa katika ile hali ya kawaida, ulikuwa katika hali ya umauti. Yesu sasa anakuokoa na kuleta katika hali ya uzima. Sasa ule anaokuleta maana yake anakubadilisha. Ndio maana kwenye Wakorintho wa pili pale inazungumza kwamba ya kale yamefanya nini? Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake akili yako, ufahamu wako, maisha yako, kila kitu ulicho nacho kinabadilishwa. Unakuwa ni mtu mwingine mpya, ambayo sasa tunategemea sasa, na Mungu anategemea mtu huyu baada ya kubadilishwa anafanya mambo ambayo ni tofauti kabisa na watu wengine. Kwamba hata jambo la kwako ukilifanya, hata kama unafanya biashara fulani, biashara yako itakuwa tofauti na biashara za watu wengine. Lakini imekuwa ni hali ya kawaida, unajikuta unaweza kufanya jambo ambalo linafanana na watu wengine wa kawaida, yani hauna tofauti na mtu mwingine. Yaani uko kazini unafanya kazi, lakini haionyeshi utofauti wako kati ya wewe tunamjua Mungu pamoja na yule mtu mwingine ambaye hamjui Mungu. Hamuonyeshi utofauti wa namna yote. Yaani utofauti unaokuja tu ni kwamba wewe unasema tu Bwana asifiwe, basi yeye Bwana asifiwe angesemaje? Lakini katika ustadi ule wa kazi unazofanya hauonyeshi utofauti. Kwamba unafanya biashara fulani hauonyeshi utofauti. Unaomba hauonyeshi utofauti wako wa kuomba kati ya wewe na yule mtu mwingine ambaye kwamba hajamjua Mungu. Sasa watu ambao hawamjui Mungu wengine wanaomba nao pia kwa miungu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima ufike mahali kwamba uwe na akili iliyo bora. Hebu tuangalie kitabu cha Danieli. Kilichotokea kwa Danieli. Danieli ile sura ya kwanza mstari wa 4. Vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi, ile neno wajuzi hapo, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo ya lugha yao. Na ukienda Danieli hiyo pia sura ya 5 mstari wa 12 na mstari wa 14. Danieli sura ya 5 mstari wa 12 na mstari ule wa 14. Biblia inasema mstari wa 12, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Mstari wa 14 anasema, nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Na Danieli sura 6 mstari wa 3, nenda kukoleza pale. Danieli 6:3 nasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kilichotokea kwa Danieli? Roho bora ilikuwa ndani yake, kwa sababu Belshaza wakati anatafuta nani wa kumtumia katika ufalme wake, akasema kazunguka kule, katafute vijana wazuri wenye werevu, wenye elimu, ambao kwamba hao wanaweza kunisaidia katika ufalme huu alionao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Nebukadneza akatuma kwamba waangalie katika maeneo mbalimbali, ndio akachagua kina Danieli. Bwana asifiwe sana. Na ilipofika mahali mfalme akapata tatizo, akaita maliwali, akaita manani, viongozi wote, kwamba hebu nisaidieni hapa, kuna tatizo gani hapa? Wakashinda kuamua, akasema yupo Danieli ambao kwamba huyu anaweza kufasiri hata hii ndoto. Anapofika kwa Nebukadneza anamwambia, nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu iko ndani mwako, kwamba roho bora ya miungu iko ndani mwako. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kufasiri hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake unapokuwa na roho bora una uwezo wa kutatua matatizo ya watu hata mbalimbali, kwa sababu ya nguvu ile ya Mungu ambayo iko ndani mwako inayofanya kazi. Na kuna vitu unaweza kuvifanya tofauti kabisa na watu wengine ambavyo wengine kabisa vimeshindikana, lakini wewe ukifika, kwa sababu roho bora iko ndani mwako, Mungu anakupa ufahamu wa kutatua mambo mbalimbali, kiasi kwamba unafika mahali mpaka watu wanasema, na mama fulani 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 waga na hekima, akiongea na wewe maneno mawili matatu unashangaa tayari mambo yote yamekaa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ile roho bora iliyoko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka sura 35 mstari wa 31 ule hadi 35. Na kuanzia mstari wa 30 ameni mpaka 35. Biblia inasema Kutoka 35 mstari wa 30, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau zote. Wakati sasa Mungu anamwambia Musa wanaenda kujenga sasa hema nyingine ya kukutania. Na Mungu alikuwa anatoa viwango vyake, anataka kwamba hema yake ikaeje. Ndipo anapomwambia Musa kwamba ambie kuna watu nimewachagua, watu hawa nimewekea roho yangu ndani ili wapate akili na ufahamu wa namna gani ya kufanya ili kwamba hema yangu iweze kupendeza, iweze kukaa vizuri. Na Biblia inasema kwamba akawatilia roho ya Mungu ndani ili wapate ufahamu na akili, ili waone ustadi wa kufanya kazi ya kila aina. Maana yake zile kazi zote wazifanye kwa namna tofauti na watu wengine walivyozoea. La sivyo wangesema kama ni ujenzi basi kwamba jamani tulete mtu atujengee mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu anahitaji afanye vitu kwa kipekee sana. Na Mungu anahitaji akutumie kwa kiwango cha tofauti sana kile itwapo leo. Yaani kwa namna anavyokutumia leo, anahitaji kesho akutumie katika kiwango kingine tofauti. Kwa sababu ya namna gani ambavyo unamtaka Mungu katika maisha yako ili akuongoze katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na ili kupata akili bora unatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Ili kupata akili iliyo bora unatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Moja ni kufanya agano na Mungu. Moja ni kufanya agano na Mungu. Yohana 1:12 ambayo tumesoma pale. Nasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Maana yake ukishampokea Kristo, Mungu anakupa uwezo wa kufanya Anayokuagiza kwamba mtake Bwana siku zote, mtake Bwana na nguvu zake siku zote. Kwenye Mithali ile sura ya 3 nafikiri mstari wa 5 anazungumza kwamba usizitegemee akili zako mwenyewe, kwamba katika njia zako zote mkiri yeye. Manake umtake akuongoze katika kila jambo unalolifanya katika maisha yako. Mungu anahitaji kwamba kila jambo tunalofanya katika maisha yetu atuongoze yeye. Anahitaji kwamba tuende sisi tu kama tunavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ukisoma ile Wafalme wa Kwanza sura ya 3, soma ile Wafalme wa Kwanza, wale mnaoandika mnaweza kuandika Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari ule wa 9 mpaka 12. Unaweza kusoma habari za Suleiman pale. Suleiman wakati amechaguliwa kuwa mfalme, na kwa sababu babake Daudi wakati anakufa anaondoka, alijua kwamba Mungu atamteulia mwanaye ambaye kwamba ataenda kuliongoza lile taifa. Suleiman akachaguliwa au akateuliwa kuwa ni mfalme. Alichokiona Suleiman akasema, mimi kwanza ni mtoto mdogo. Anamwambia Mungu, mimi kwanza ni mtoto mdogo na sielewi nitafanyaje ili kuwaongoza watu hao ambao ni wengi, ambao wengine hata siwezi kuwajua wote kwa pamoja. Wakati yuko kwenye maombi anamwomba Mungu, Mungu akamtokea akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Suleiman alichokiomba akasema, naomba unipe ufahamu na maarifa, kwa sababu vitu vingine unaweza kunipa lakini siwezi. Nipe ufahamu na maarifa ili nijue namna gani ya kuongoza hao watu wako. Kwa sababu usiponipa hivyo, maana inawezekana watu nisiweze kuongoza, kwa sababu watu ni wengi alafu ni wa kwako Bwana. Mungu akamjibu akamwambia, kwa sababu ukujitakia utajiri, ukujitakia mali, bali umetaka moyo wa adili na hekima. Mungu akasema, kwa sababu umeomba hivyo, mstari ule wa 12, kwamba kwa sababu umeomba hivyo, nitakupa moyo wa hekima na adili na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na yale mengine yote ambayo kuyaomba nitakupa, kwa sababu kujiombea utajiri. Na akamwahidi kabisa, akamwambia katika ufalme wote hata kuwepo mfalme kama wewe mwenye hekima kama wewe. Na wafalme wengi walikuwa wanatoka katika mataifa mbalimbali wanakuja kutafuta hekima kwa Suleiman. Kwa nini? Kwa sababu alimhitaji Mungu katika maisha yake. Kwa namna alivyojiona kwamba yeye hawezi kufanya yale mambo, kwa anamhitaji Mungu pekee yake katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kunahitajika kwamba kuwa na agano na Mungu ili maisha yako yaweze kuongozwa na Mungu, ili uweze kufanya vitu vya kipekee sana katika dunia hii, ili matatizo mengine uweze kuyatatua kichepesi. Kuna nyakati nyingine mambo mengine yanakuwa ni magumu mpaka tunakuwa na stress, ni kwa sababu ni mazingira ni kama ya kujitakia mwenyewe. Wakati unaye Bwana ambaye amesema njooni kwangu nyinyi msumbukao na nini na mizigo, mimi nitawapumzisha. Anasema kwamba umtwishe yeye. Bwana asifiwe sana. Kwenye ile Petro amezungumza anasema mtwishe yeye fadhaa zenu zote. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo la pili ambalo tunatakiwa kulifanya ni kufanya mazoezi ya kiroho. Kufanya mazoezi ya kiroho. Kufanya mazoezi ya kiroho. Ili uweze kuwa na akili bora, unahitaji kufanya mazoezi ya kiroho. Kufunga na kuomba ni mazoezi ya kiroho. Kusoma neno la Mungu ni mazoezi ya kiroho. Sasa watu wengi wanakwepa kufanya hivi vitu. Kusamehe ni mazoezi ya kiroho. Watu wengine wamekuwa na vifungo mioyoni kwa sababu nilitendwa na mtu fulani, kwa sababu fulani alinidhulumu, kwa sababu fulani asingekuwa fulani basi maisha yangu yasingekuwa ni haya. Sasa wewe umeshaokoka, umeshakuja nyumbani mwa Bwana, acha kuwaza kwa habari ya fulani. Mwaze kwamba Bwana huyu unaendelea naye sasa anaweza kubadilisha historia ya maisha yangu yakabadilika kutoka kule ilikokuwa mwanzo ikawa ni mpya sasa. Pale unapomtaka Bwana na nguvu zake, Mungu akashuka ndani mwako, maana yake anabadilisha fahamu na akili zako kwa sababu ya mazoezi yale ya kiroho. Ndio maana hatutaki kukwepa ile mambo ya kufunga na kuomba. Tunatakiwa kuhakikisha kwamba yanapotangazwa maombi, nimesikia hata leo natangaza maombi ya wiki nzima, kwamba na wewe lazima useme kwamba na mimi lazima niingie. Yaani mazoezi ya kiroho yanakusaidia kuitengeneza akili yako ikawa bora, kwa sababu maisha yako unakuta kwamba unakuwa karibu na Mungu wako. Maisha ya kusoma neno la Mungu yanakufanya kwamba wewe kila wakati ukawa unazungumza na Mungu. Kwa hiyo Mungu anakutengeneza, anakupa fahamu zingine za kipekee ambazo hata ukisimama kufanya mambo mengine unafanya kitofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya Mungu namna anavyokutumia, kwa sababu ya namna unavyotengeneza maisha yako 7. Na unaweza kusoma pia Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 7 na Mithali sura 3 mstari wa 5. Mithali 3:5, lakini Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 7. Lakini pia akasoma sasa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari ule wa 7. Paulo anamweleza Timotheo baada ya kumpa maagizo mengi pale, anamweleza kwamba Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwamba Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwamba katika yote unayoyafanya Mungu atakupa akili katika yale. Kwamba unapoamka hata asubuhi mwambie Bwana kwamba nina moja mbili tatu na mengine siyajui. Mungu, nahitaji mwongozo wako katika haya ili nitembee salama. Kwa sababu kuna nyakati nyingine tumekuwa tunapatwa na majanga kwa sababu ya kutumia akili zetu. Tumekuwa tunajikuta kwamba tumeingia mahali ambapo kwamba sio sahihi kwa sababu ya kutumia akili zetu. Baada ya kumwambia Mungu nisaidie katika hili, Mungu niongoze katika eneo hili. Tumeshindwa kuwa watu bora hata makazini kule tunapofanya kazi kwa sababu ya kutomshirikisha Mungu ili akahusika pia katika kazi yako. Niko sawa sema kwa sababu nimesoma kwa basi naweza kutumia elimu yangu. Sio vitu vyote unaweza kutumia elimu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila jambo unaweza kutumia elimu yako. Mimi nimekuwa ni mwalimu, lakini kuna vitu unavifanya unaona kwamba huwezi kutumia katika elimu ya kawaida. Kuna matatizo ya wanafunzi unaweza kutatua sio kutumia katika elimu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyakati kwamba waga natulia na kwanza nimuulize Bwana kwa habari ya mwanafunzi fulani, mbona mwanafunzi anaonekana kama anafundishwa haelewi? Kwa hiyo Mungu anakupa ufahamu mwingine tofauti kabisa. Alafu nawaelekeza walimu wangu kwamba huyu mtoto anaenda kafanya moja mbili tatu. Kuna nyakati mpaka walimu wanakuwa wanashangaa sema, mkuu sijui kwamba una kitu gani cha kipekee. Nikamwambia hapana. Kuna nyakati tunamhitaji Mungu ili kwamba Mungu aweze kutuongoza hata katika kazi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna wakati waga nawaambia hata walimu kwamba zile akili tunazocheza nazo, hizo akili za watoto tunazocheza nazo, kumbuka ni ufahamu wa kimungu aliyoweka ndani mwao. Kwa hiyo tunacheza na akili ya Mungu aliyotengeneza ndani mwao. Ndio maana mimi nawaambia hata walimu kwamba hata hapa kama wapo walimu kwamba ukicheza na akili za yule mtoto, ucheze na yule mtoto, bado unacheza na Mungu, unacheza na kitu na kipawa cha Mungu alichokiweka ndani mwake. Kwa hiyo kuna nyakati unahitaji ufahamu wa kimungu ili akuelekeze ufanyeje kwa habari ya mtoto huyu ili aweze kuwa na mabadiliko mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo yote yatafanyika pale ambapo kwamba unahitaji utulivu na Mungu. Kuna nyakati hata ambao wazazi wengine tumepoteza watoto wetu katika mwelekeo kabisa wa kiroho kwa sababu ya kutumia akili ya kawaida. Unakuta mtoto amefanya kosa fulani, basi utampiga na fimbo mpaka unamjeruhi yule mtoto, alafu abadiliki chochote. Kwa nini? Kwa sababu umetumia ufahamu wako wa kawaida. Kwa sababu yule mtoto sio wako, ni Mungu alikupa. Unatakiwa umwambie Bwana, nifanyeje huyu mtoto kwamba aweze kukaa sawa sawa. Mungu atakupa ufahamu wa kufanya kwa habari ya yule mtoto ili kwamba aweze kuwa na mabadiliko chanya. Na anakuwa na ufahamu mwingine tofauti kabisa kuliko ufanye vitu ambavyo umezoea tu kama wengine wanavyofanya. Kwamba wewe ukimchapa fimbo kabisa kwamba atakaa sawa, utamchapa na abadiliki. Yaani lile uliomwelekeza jana na leo atalirudia lile lile. Kumbe kuna wakati kunahitaji ufahamu wa kimungu ili Mungu akupe neema ya kuwa na ufahamu, akupe akili iliyoko bora, ili kwamba ujue ni namna gani ya kutatua matatizo ya wanao ulionao. Kwa sababu kumbuka, wale watoto wako ni kama Suleiman alivyokuwa anamuomba Mungu kutatua matatizo ya Waisraeli wote aliokuwa amekabidhiwa. Sasa na wewe Mungu amekupa taifa liko hapo kwako, au watoto ulionao ni taifa liko pako. Unahitaji nguvu na roho ya Bwana ili kwamba akusaidie namna gani ya kutibu madhaifu na vile vimelea vibovu ambavyo vimeanza kuingia ndani ya ufahamu wa mtoto wako. Sio akili ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyakati hata hiyo kazi ulionao unayofanya ni Mungu amekupa. Kumbuka, ulimwomba Bwana. Nimeshuhudia hapa mpendwa mmoja ameshuhudia akasema, nilimwomba Mungu atupe kazi, amenipa kazi. Maanake ni Mungu amekupa. Mungu anapokupa kitu anakupa na maelekezo. Unahitaji kupa na maelekezo namna gani ya kufanya bora ili tuweze kumtukuza yeye. Kwa sababu haufanyi tu ili mradi unafanya, unahitaji kufanya kazi, unahitaji kufanya biashara, unahitaji kufanya shughuli yoyote unayoifanya kwa maelekezo ya Mungu ili Mungu kwa kupitia hiyo atukuzwe pia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumefika mahali tumepoteza dira, tumepoteza mwelekeo kwa sababu ya tunamwacha Mungu pembeni, alafu unaanza kufanya mambo kipekee peke yako.
Kwa hiyo ile akili bora ya ufalme ndani mwako inapotea, unabaki tu na ile akili ya kawaida kama walivyo walimwengu wa kawaida. Kwa hiyo unavyofanya wewe na mwingine anavyofanya, umefika mahali mpaka unaanza kusema kwamba mbona wale wako duniani kabisa wanafanikiwa, mimi sifanikiwi. Umejisahau kwamba wewe ulifanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo maelekezo yako unahitaji yote kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna nyakati tunahitaji sasa kubadilika fahamu zetu, kumwambia Mungu, ee Mungu nipe akili. Kwa sababu tumeona hapa Suleiman aliomba, Mungu akampa. Bwana asifiwe sana. Tumesoma kwenye Kutoka akina Bezaleli, Oholiabu, Mungu aliwawekea roho yake na akawapa na akili. Kwa hiyo kuna nyakati ambapo kuna tunatakiwa Mungu atupe akili sisi wenyewe. Takiwa mwambie Mungu kwamba nipe akili nijue namna gani ya kwenda, ili tuepukane na kukumbana na majanga mengine ambayo kwamba sio halali yetu kukutana. Safari za kwamba sasa napanga nitakwenda sehemu fulani. Umepanga na Bwana umemshirikisha kwamba ni kweli hiyo safari yako ina kibali, kwa sababu kila mahali unapokwenda mwana wa Mungu unatakiwa unapofika mahali pale watu wamtukuze Mungu kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo Mungu maana yake unapokwenda sehemu lazima pia akupe na kazi ya kufanya eneo husika. Kwa sababu wewe sio mtu wa kutembea ovyo ovyo. Ni mtu ambaye unatakiwa utembee ukiwa na malengo mahususi, kwa sababu wewe ni mwana wa ufalme, ili ukatimize kazi zile za kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame. Niombe kila mmoja asimame tunapoenda mbele za Bwana. Siku ya leo Mungu ananena nasi. Kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya katika namna isivyokuwa ya kawaida. Na mtafakari Mungu kwamba ni mambo mangapi mengine yameharibika mikononi mwako kwa sababu ya kutumia uwezo ulionao wewe mwenyewe, kwa sababu ya kutumia akili za kwako mwenyewe. Mambo mangapi yameharibika na ni mambo mangapi yameshindwa kwenda kwa sababu ya kukosa connection ya Mungu, kukosa ule muunganiko wa wewe na Mungu wako. Ambao Mungu anasema mkabidhi Bwana kazi zako zote na mtumaini yeye naye atafanya. Siku ya leo naomba kila mmoja aende mbele za Bwana, amwite Bwana, mwambie Mungu akutengeneze upya, mwambie Mungu akufinyange upya, mwambie Mungu akupe akili mpya. Suleiman alipoomba alipewa akili mpya na kana mabadiliko makubwa sana. Dunia nzima ilizizima kwa sababu ya hekima ya Suleiman. Ni kwa sababu aliamua kumtumaini Bwana. Hebu mwambie Yesu akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Na mchana leo nitaenda kuomba na watu wafuatao. Wapo watu wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali kwa namna ya kawaida kabisa. Na nyakati nyingine ameona wakati mwingine haziendi. Wengine mpaka anatamani kuacha hata hizo shughuli anazofanya. Leo Bwana anaenda kubadilisha mazingira hayo. Kuna watu wamekuwa wakipita katika mapito magumu, wakati mwingine mpaka wanakata tamaa na kuvunjika mioyo. Ni kwa sababu ya kukosa connection na Mungu. Mungu anahitaji akafanye upya maisha ya kila mmoja. Kama wapo watu namna hiyo, hebu njooni mbele tumuite Bwana kwa pamoja. Mungu anaenda kufanya mabadiliko makubwa. Nimemwona Mungu akifanya mabadiliko makubwa kupitia hili somo. Na kila mahali Bwana aliponielekeza kunifundisha, naona mabadiliko makubwa. Na watu wanakuja na shuhuda kubwa sana, Mungu anafanya mabadiliko. Na kuna wengine ambao watoto wao wamekuwa ni watoto wasioeleweka kabisa. Mpaka wengine nalia machozi kwa sababu hata shuleni haelewi. Mungu anataka kufanya mabadiliko kupitia kwenye kizazi chako. Sababu Bwana sema atakibariki uzao wa tumbo lako. Mungu anahitaji kufanya mabadiliko makubwa. Hebu njoo mbele tumuite Bwana kwa ajili yako. Tupo hapa watumishi wa Bwana. Bwana ametupaka mafuta kwa ajili ya huduma hizo. Mungu akashughulike na mmoja mmoja. Bwana akashughulike na wewe. Mungu akaleta mabadiliko. Bwana anahitaji akafanye mabadiliko makubwa. Mwite Bwana, mwambie Bwana, usinyamaze kimya mpendwa. Anza kuomba. Maana unao wajibu wa kujitamkia pia nafsi yako. Anza kuomba mbele za Bwana. Ninapoenda kuomba na watu wachache kama wapo, Ili Mungu akashughulike nalo, Bwana akashughulike nalo. Nahitaji kuona maisha ya watu yakiwa na mabadiliko makubwa. Nahitaji kuona watu wakiwa na mabadiliko ya kila aina, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Endelea kumwomba Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, usinyamaze mpendwa, kwa sababu nahitaji, kila mmoja anahitaji mabadiliko. Somo hili hata mimi limenifungua binafsi. Nimeiona nguvu ya Mungu sana ikitembea. Nimeona mabadiliko makubwa sana pia katika maisha yangu. Nimeona maongozi makubwa sana ya Mungu katika shughuli, kila shughuli ninayoifanya. Mungu amekuwa akifanya kipekee sana na kiajabu. Mpaka nimekuwa wakati mwingine naogopa. Wakati mwingine mpaka namwambia hata mke wangu kwamba mpaka naogopa Mungu anavyofanya kipekee. Kwa sababu Mungu anahitaji kuwatumia watu wake. Hatatumia wanyama, hatatumia miti wala milima. Anahitaji kumtumia mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake. Oh Jesus. Bwana Yesu. Wakati unanyosha mkono mmoja juu na mwingine unashika kwenye kichwa chako ili Mungu akashughulike na ufahamu. Na wakati huo unaendelea kumuita Bwana. Na wakati huo kumuita Bwana. Mwambie Bwana, yapo maeneo ambayo unayofahamu wewe mwenyewe. Mimi siyajui, ila wewe unayafahamu na Mungu anafahamu kabisa. Kwamba nyakati nyingine zimekuwa ni kilio chako kikubwa. Ukitembea nyakati nyingine unaongea peke yako barabarani kwa sababu ya mambo kama kawaida.
Tunamhitaji Bwana kupitia somo hili la leo. Bwana anatafuta watu wenye akili. Hebu mwambie Bwana, hebu mwambie Bwana, hebu mwambie Bwana, hebu mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mama, mwambie Bwana akupe akili, mwambie Bwana akufungue ufahamu, mwambie Bwana akufungue ufahamu. Siku ya leo hili neno la Bwana limekuja wakati wote kwa ajili yako mama, kwa ajili yako baba, kwa ajili yako kijana, kwa ajili yako mtu. Akili yako imefika mwisho, akili yako imefika kikomo, lakini Bwana mchana wa leo mwambie Bwana, nimesikia neno lako, niko tayari, nipe akili Bwana, nipo tayari, nipe ufahamu, nipe akili Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu nisikilize kidogo, sikiliza mwana wa Mungu. Huu ujumbe ambao Bwana ameuleta kwa ajili yetu ni wa muhimu. Kama wanadamu nafika mahali akili zinakuwa zinakata tamaa. Huu ujumbe ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako. Hebu simama pale ulipo, simama pale tu ulipo, simama pale ulipo. Kwa hiyo utaona kama ni jambo jepesi, lakini sio jambo jepesi. Na adui anatafuta sana kuvuruga akili za mwanadamu. Kwa hiyo anapovuruga akili za mwanadamu, adui anapokamata huo ufahamu, ndio unasikia mwanadamu amekata tamaa, unasikia mwanadamu amejinyonga, amejizuru, ni kwa sababu adui amekamata huo ufahamu. Lakini mchana wa leo kupitia mtumishi wa Bwana, neno la Mungu anasema ya kwamba Bwana anahitaji watu wenye akili. Nashangaa sana ambayo hauombi, sidhani, sijui. Hebu kila mmoja kwa wakati kama dakika 2 twende tukamwite Mungu aliye hai. Huko tu uliko, huko uliko, huko uliko, huko uliko, huko uliko. Shika kichwa chako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Kila mmoja akaombe, amwambie Bwana, mchana wa leo nimesikia wewe ni Mungu uliye hai, unayetafuta mtu mwenye akili, na mchana wa leo nimesikia neno lako. Nahitaji Bwana niwe ni mtu mwenye akili, niwe ni mtu mwenye ufahamu, maana ukiwa na ufahamu hautaogopa. Ukiwa na ufahamu hata yaje magonjwa ya aina gani, maana Bwana anayofahamu juu ya maisha yako, hautaogopa, hautatekeseka, wala hautafika mahali ukaona Mungu hawezi. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie mchana wa leo niko mahali hapa. Gusa, gusa ufahamu wangu. Gusa, gusa ufahamu wangu, gusa ufahamu wangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana mchana wa leo. Ni kweli yako mapito ambayo umepitia, ziko changamoto nyingi ambazo umepitia. Inawezekana kwenye ufahamu, inawezekana kwenye ufahamu.
Yesu, unatupenda watoto wako, ndio maana umeleta ujumbe huu. Unatupenda Bwana, unatupenda Mwokozi, unatupenda Bwana. Asante Mwokozi kwa ajili ya mwanamke huyu, asante Mwokozi kwa ajili ya mwanaume huyu, asante Mwokozi kwa ajili ya kijana huyu, asante Mwokozi. Wewe ni Mungu uliye hai Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua. Hebu sema ee Yesu, sema ee Yesu, nimesikia neno lako kuwa wewe unatafuta mtu mwenye akili, na siku ya leo nimesikia ujumbe wako. Kuanzia leo nimepewa akili, nimepewa akili. Asante Mwokozi kwa sababu unaniwazia yaliyo mema, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Hebu tuseme amina. Hebu sema amina. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.